Natumai umzima buheri wa afya njema. Karibu sana katika uchambuzi wa magazeti ya michezo siku ya leo. Jina langu naitwa Frank Charles Gibebe ndani ya Kabumbu TZ. Tunaungana moja kwa moja kupitia zile habari za michezo zilizochukua fursa katika magazeti haya. Tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho, na moja kwa moja naanza uchambuzi wangu na gazeti la Dimba leo Jumatano, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni ile inayosema kwamba vita Simba Yanga yaanza upya, Yanga yapewa Waarabu raini, Lwandamina asema anayo dawa yao, TFF yapangua tena ligi kuu, Ngoma Tambwe waipigia tizi Azam, Simba Sports Club kama mabingwa vile, waanza kula bata, wafanye utalii wa nguvu, timu ya rejea da kwa kishindo, Wenga chapa kazi baba wasikupangie. Ni gazeti la Dimba Jumatano, ambapo nikisogea kwa undani katika kurasa za ndani, Msuva amtetea Lwandamina, Leo ni mikononi mwa GSM, Ngoma Tambwe waipigia tizi Azam, kikosi cha Omogi kimataifa hiki hapa. Hii ni ukurasa wa 3 ambapo ni kusomea habari inayosema Ngoma Tambwe waipigia tizi Azam. Hii inaweza kuwa habari njema kwa mashabiki wa Yanga kutokana na uongozi wao kusema kuwa wachezaji wao tegemeo Donald Ngoma na Hamisi Tambwe wapo tayari kuanza mazoezi maalum. Wawili hao wamekuwa majeruhi ambapo walijikuta wakikosa baadhi ya mechi muhimu, na sasa daktari wa kikosi hicho Edward Bavu amesema wachezaji hao wameanza mazoezi mepesi kujiweka fiti. Kauli hiyo ya daktari inaweza ikawa faraja kwa mashabiki wa Yanga kutokana na hofu iliyotanda kuwa huenda wawili hao wakakosa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC Aprili mosi mwaka huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na Dimba Jumatano, Dr. Bavu alisema hali ya wachezaji hao zipo vizuri na wameweza kujiunga na wenzao katika mazoezi yanayoendelea jana jioni kwenye uwanja wa chuo cha polisi Kurasini. Ni gazeti la Dimba Jumatano. Wakati nikisogea ukurasa wa 5, maoni ya mhariri anasema viwanja viboreshwe, ligi yetu iwe bora zaidi. Kashifa nzito riadha Tanzania, New City yapigwa 4-1. Hizi ni habari za kitaa. Wakati refa angua kilio, Meru mabingwa raga, Spurs yaichapa Peter Rions, mieleka muungano wa suasua, mpakani watinga nusu fainali. Ni katika gazeti la Bingwa, ni katika gazeti la Dimba Jumatano, gazeti la Dimba Jumatano. Tukiama katika gazeti lingine la michezo siku ya leo, gazeti la Msimbazi, ukurasa wake wa mbele habari kubwa ni ile inayosema kwamba huyu Rasta safi Simba, jamaa anajua soka hadi anakera, madini ya mbariki atue Msimbazi, mavugo sasa ni mabao tu, Kichuya nyie tunawaona tu mnakula, Samata Faridi Musa kambini, ubingwa Simba Sports Club huwa hapa, Majembe Simba hakuna likizo, Mkude hapa kombe lazima. Ni gazeti la Msimbazi, ambapo pia nikisogea kwa undani ukurasa wa 3, Yanga mikononi mwa Waarabu, wakati Mgosi macho yetu ubingwa, kufuru ya mwaka, Samata Faridi Musa kambini Stars. Nahodha wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Ali Samatta tarajiwa kuwasili nchini jana kuanzia saa 4 kamili usiku kujiunga na kikosi cha timu hiyo kwa ajili ya mchezo wa kirafiki ya kimataifa wiki ijayo. Taifa Stars tarajiwa kucheza mechi mbili, kwanza na Botswana Machi 25 na baadaye Burundi Machi 28 mwaka huu uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Na pamoja na Samatta, mchezaji mwingine wa Tanzania anayecheza Ulaya Faridi Musa tarajiwa pia kuwasili jana. Samatta anayecheza KRC Genk ya Ubelgiji atatua kwa ndege ya shirika la Uturuki. Faridi wa Tenerife yeye ametua kwa ndege ya KLM. Taifa Stars itamkosa mchezaji mwingine wa Ulaya Thomas Ulimwengu wa AFC Eskilstuna ya Sweden ambaye hayuko fiti. Taifa Stars inaingia kambini leo kwenye hoteli ya Urban Rose Dar es Salaam na kikosi hicho cha kocha Salum Mayanga. Ni habari njema hizi kwa wachezaji walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mkude hapa kombe lazima Msimbazi. Rais mteule FIFA achia ngazi katika Gazeti la Msimbazi kwa siku ya leo, ambapo tukisogea ule ukurasa wa 5 ni chambuzi mbalimbali, ambapo chambuzi kubwa inasema Yanga na Azam acheni visingizio, hapa ndiyo mwisho wenu. Ukurasa wa 4 ni habari za burudani, ambapo katika habari za burudani leo gazeti hili Darasa funguka mazito show ya Nairobi, Profesa J ahamishia studio Mikumi, wakati Masogange apewa onyo na mahakama. Ni katika gazeti la Msimbazi kwa siku ya leo. Niame katika kurasa za michezo kimataifa, ambapo nikitazama gazeti la Dimba Jumatano katika wasaa wa habari za michezo kimataifa, Jamie Vardy kuwawa. Haya, Federer anafurahi huyo. Wakati usituache baba Giroud adai mastaa kibao Arsenal wanataka Wenger abaki Emirates. Liverpool ingieni sokoni. Nikusomea habari ambayo inasema usituache baba. Mastaa wa klabu ya Arsenal wameonyesha nia ya kuendelea kufanya kazi na kocha wao Arsene Wenger, wakimtaka saini mkataba mpya aliyowekewa mezani. Hiyo ni kwa mujibu wa mshambuliaji Olivier Giroud. Giroud alidai kuwa wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Arsenal walitaka Wenger saini mkataba utakaombakisha ndani ya timu licha ya majanga yanayoisakama timu hiyo ikiwamo kutofanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya. Baada ya kupokea kisago cha mabao 10-2 kutoka kwa Bayern Munich, wanasema hiyo haitoshi na haisababishi kuondoka kwa kocha huyo. Matokeo hayo yalishindikana kuvumilika miongoni mwa mashabiki wa Arsenal ambao walionekana kubeba mabango yenye ujumbe wa kupingana na mchakato wa kumsainisha mkataba mpya Mfaransa huo. Kwa umoja wetu wachezaji tunamhitaji Wenger asaini mkataba mpya ili tuendeleze mapambano haya kwa sababu tupo pamoja naye. Tuna matumaini ya kunyakua taji la FA, kuisaidia klabu kukata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa msimu ujao. Ni maneno ya Olivier Giroud akimtaka Wenger aendelee kubaki katika kikosi cha Arsenal. Gazeti la Msimbazi kurasa za michezo kimataifa, hakamatiki, kocha Barca adai hakuna wa kumgusa Lionel Messi. Na hili ndio linatufungia kurasa za michezo kwa siku ya leo katika magazeti ambayo tumeweza kupita nayo, ambapo tulikuwa na gazeti tumetazama Dimba, mambo jinsi yalivyo, pamoja na Msimbazi. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, nikushukuru sana kuwa sambamba nami katika uchambuzi wa magazeti ya leo. Nikukumbushe tu kwamba kesho ni siku tutaungana tena. Endelea kupita YouTube Kabumbu na usubscribe ili endelee kupata habari za michezo. Usisahau kulike page yetu ya Kabumbu. Nikutakie siku nzuri isiyokuwa na bugdha wala mushkeli ndani yake. Asante na siku njema.